Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kwamba hii ndio chemba pekee ambayo inakuletea info kali zote zinazokuwa zimehappen upande wa Tanzania, lakini bado pia na nje ya Tanzania. Kupata habari za ukweli na uhakika, hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu. Leo nitakuletea habari ambazo tayari zimekuwa zinatikisa katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba ikumbuke kwamba timu ya Yanga Sports Club wamefanya usajili mkubwa wa kuimarisha vikosi vyake kwa msimu huu wa 2019 2020, lakini bado pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wamewasign, lakini kuna wachezaji wengine ambao ilikuwa ni tetesi, lakini waliweza kusema kwamba tayari wamesainiwa na timu hiyo. Sasa kuna habari hapa inasema hivi, mtandao wa Goal umeripoti kuwa golikipa wa Bandari FC ya huko nchini Kenya Farouk Shikalo amekanusha taarifa za kujiunga na Yanga Sports Club, huku klabu yake ikisisitiza kuwa bado ina mkataba na muda mrefu na golikipa huyo. Shikalo amesema alikuwepo na mazungumzo kati yake na timu ya Yanga Sports Club, lakini hakusaini kama ilivyoripotiwa hapo awali. Kwa hiyo wote waliosema kwamba Farouk Shikalo huyo golikipa wa Bandari FC ya huko nchini Kenya kwamba tayari amejiunga na Yanga Sports Club, habari hizo zimekanushwa na timu hiyo ya Bandari FC na kusema kwamba bado ina uhitaji na kipa huyo, lakini bado pia ina mkataba na mchezaji huyo. Hiyo habari ndivyo ninavyosema na kuwekea hapo caption, usije ukasema kwamba labda nimesema mwenyewe. Lakini bado pia nikiendelea na issue ya usajili ambao umeendelea hapa katika timu za Tanzania, katika ligi kuu Tanzania bara kuimarisha vikosi vyake kwa msimu huu wa 2019 2020, ni kwamba klabu ya Kagera Sugar imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Yanga Sports Club Yusuf Mhilu kwa mkataba wa mwaka mmoja. Nikiendelea na habari ya usajili ni kwamba klabu ya Kagera Sugar imemsajili aliyekuwa mshambuliaji wa Singida United Godfrey Mwashiu kwa mkataba wa mwaka mmoja. Issue nyingine ya usajili inasema hivi, beki wakati wa Azam FC Daniel Amoah ameongeza mkataba mpya wa miaka 3 kuendelea kutumikia klabu hiyo. Amoah ataendelea kusalia ndani ya viungo vya Azam Complex hadi mwaka 2022. Huku klabu ya TZ, yani nikimaanisha Tanzania Prison, imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Hamid Mohamed kutokea Mbeya City kwa mkataba wa miaka 2. Nikisalia kwenye habari kidogo za Ulaya katika ligi mbalimbali ni kwamba utambulisho wa aliyekuwa kiungo wa Barcelona yani Denis Suarez Fernandez katika klabu ya Celta Vigo. Tayari Denis Suarez ametambulishwa na klabu hiyo ya Celta Vigo kama unavyoona hapo kwenye picha, lakini bado pia kuna mchezaji hapa aliyekuwa anatumikia timu ya taifa ya Brazil, lakini bado pia club ikiwa ni Real Madrid, beki wa kushoto hatari sana, yani beki tatu wa dunia almaarufu kama Marcelo, ni kwamba tayari ametoa kauli kwamba ana mpango wa kuhama Madrid, lakini bado pia kutafuta mipango mingine ya kimaisha ya kisoka. Story inasema hivi, beki wa kushoto wa klabu ya Real Madrid Marcelo mwenye umri wa miaka 31 ameiomba klabu hiyo kuondoka ili kutafuta changamoto ya maisha yake ya soka sehemu nyingine, yani nikimaanisha Mila. Mpaka sasa ni PSG, Juventus, AC Milan, lakini bado pia Arsenal ndizo klabu zilizoonyesha nia ya kumhitaji. Huku bado pia mimi sitoacha vile vimbwanga ambavyo zinazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba kuna taarifa zinazosema kwamba aliyekuwa mdhamini mkuu wa timu ya Simba Sports Club Mohamed Dewji, kuna taarifa za kwamba huenda akaachana na timu hiyo, lakini bado pia hizi issue bado ni tetesi, hakuna aliyethibitisha kauli ya kuwa, ijapokuwa Mo Dewji bado kuna baadhi ya Twitter ambao anazitweet kwenye akaunti yake ya Twitter ambazo kidogo zinakuwa gumzo na watu kudhania kwamba yuko mbioni kuachana na timu hiyo ya Simba Sports Club. Pita pita katika mitandao ya kijamii nimekutana na kitu hiki, ni kwamba kuna taarifa zinazosema kwamba Mo Dewji huenda akaachana na timu ya Simba, lakini ni kwamba yeye kuna caption fulani hivyo waga anaziweka katika ukurasa wake wa Twitter ambao watu wamezichukulia kitofauti, lakini hakuna kauli iliyothibitisha rasmi kwamba Mo Dewji mdhamini mkubwa wa Simba kwamba ataachana na timu hiyo. Lakini nimekutana na picha hii na caption inayosomeka hivi, anaandika bilionea Mo Dewji, kwenye uongozi na kwenye maisha huwa nakaribisha kukosolewa, lakini siwezi kukubali kufanya kazi na mtu anayehujumu malengo, mipango na maslahi mapana ya taasisi, mtu anayetoboa mtumbwi anaosafiri nao. Aisee, kauli hiyo bado kidogo ina utata. Na chini kuendelea kwamba Simba kuna nini huko, ni kwamba hao ni baadhi ya watu wenye udaku wao ambao wameposti picha hiyo na caption inayosomeka hivyo, lakini kiukweli ni kwamba Mo Dewji kwenye akaunti yake ya Twitter aliweka kauli hiyo, lakini bado pia kauli hiyo ambayo naenda kuijadili hapa mwishoni ni kwamba mtu anayetoboa mtumbwi anaosafiri nao. Lakini kwenye kudadafua kauli hiyo.
Ni kwamba kuna kiongozi fulani wa Simba ambaye hawana maelewano mazuri na Mo Dewji. Sasa ni kwamba mtu huyo ana mpango kama wa kuiharibu Simba. Je, Mo Dewji naye ataendelea kuwa mmoja wa watu ambao kwenye mtumbwi ambaye naye yuko kwenye mtumbwi huo bado yuko anautoboa na wao wanaelekea kuzama? Hiyo ndio kauli ambayo tumedadafua, lakini na wewe unaweza drop comment yako kwenye upande wa comment, I mean comment section. Lakini bado pia huku bado kuna na upande wa wapinzani hawaachi vitumbwi vyao, yani wakiwa wanaendelea kutoa caption mbalimbali kudhihaki wapinzani wao, nikimaanisha timu ya Yanga wakiendelea kudhihaki timu ya Simba Sports Club. Kwamba katika mitandao ya kijamii bado kuna vita ya wapinzani wa jadi, nikimaanisha timu ya Simba Sports Club lakini bado pia na Yanga Sports Club. Ni kwamba timu ya Yanga kidogo kuna caption mbalimbali na bado pia posti mbalimbali ambazo wakilenga timu ya Simba Sports Club. Kama caption hii inatokana na ujumbe ambao Mo Dewji ambao alitweet katika akaunti yake ya Twitter, lakini ujumbe huu Yanga wenyewe ameweka kwa namna hii, ni kwamba mtu anayetoboa mtumbwi wakati wote mkiwa safari moja, huyo hafai. Kauli ya Mo. Hao ni Yanga ambao wameiposti katika akaunti yao ya Twitter. Lakini hawajaishia hapo, timu ya Yanga Sports Club wameposti picha hii ya Mo Dewji, lakini bado pia akiwa na Waziri Mwakyembe, na chini wakaweka caption inayosomeka hivi: kwenye uongozi na kwenye maisha huwa nakaribisha kukosolewa, lakini siwezi kukubali kufanya kazi na mtu anayehujumu malengo, mipango mipana na maslahi mapana ya taasisi. Mtu anayetoboa mtumbwi anaosafiri nao. Bado hiyo ni Mo Dewji, kauli ambayo alitoa kwenye akaunti yake ya Twitter. Je, Yanga wanalenga nini? Huku bado pia kuna bado na clip mbalimbali ambazo zinazidi kuzagaa katika mitandao ya kijamii, watu wengi wakimhusisha aliyekuwa mdhamini mkuu wa timu ya Simba Sports Club Mo Dewji kuwa yuko mbioni kujitoa katika timu hiyo. Je, kuna nini? Kama unajua zaidi unaweza kutujuza kidogo, kwa maana sisi hatuwezi kuletea taarifa ambazo hatujawa na uthibitisho na uhakika kamili. Bado hizi ni tetesi katika mitandao ya kijamii. Drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comments, I mean comment section. Usiache kusubscribe, like, share na kucomment. Ukiwa na the baddest presenter HAMMAD_1 kabisa. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram @Hamadi Sport, lakini bado pia na mtandao wa Facebook @YoungTZ. Usichoke kutazama. Asante sana.